Naitwa Julius Ailevo Ole Nkesayian Molel, ni kiongozi wa rika, natokea kata ya Laroi, kijiji cha Enjoro, kitongoji cha namba 2. Mimi ni kiongozi wa rika la Irkorianga au kwa jina lingine Irmirishi. Huo utaratibu wetu ni wa kawaida, ni kitu ambacho tumelelewa. Asili ya hiyo damu ni pale ambapo mama mjamzito Mungu akimsaidia akajifungua, ile damu waga sisi tunamtolea, tunamchanganyia na maziwa kwa ajili ya kumrudishia nguvu kwa haraka sana. Tunapiga mshale kwa sababu ni utamaduni ambao tumeurithi kutoka kwa mababu zetu. Tumekuta kuna namna ya kupiga ule mshale, unatoa damu. Ukishamaliza kutoa kile kiasi ambacho unakihitaji, basi kuna namna pia unamziba ile nani na inatulia kabisa, na anaendelea kuishi hata kama Mungu alimwandikia miaka 100 au karne, anakaa hivyo hivyo na hana shida kabisa. Na ng'ombe mmoja tunaweza tukamtoa damu kwa mara tatu, nne, tano, kadri utakavyoweza, ila utampa muda ambao anaweza kuhimili. Anaweza akakaa miezi 2 alafu ukamtoa tena, unamkuta bado yuko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunatoa kuanzia lita 1. Uhakika wa kutoa lita 1, lakini inaendana na afya ya ng'ombe. Unaweza kukuta ng'ombe ambaye ana afya, unamtoa, uwezi ukatoa lita, unaweza ukatoa nusu lita, ukachanganya na maziwa aidha lita 10, au inabadilisha rangi. Kimasai tunaita osaroi. Inasaidia sana kwa mama ambao wamejifungua, na vile vile pia kwa mtu ambaye kizunguzungu kinamsumbua, hiyo damu inaweza ikamsaidia, lakini hiyo hautachanganya na maziwa, unaipiga hivyo hivyo kama mlivyoiona. Wakati ikishatoka tu mtu anakunja magoti hapo hapo, anakunywa hiyo damu hivyo hivyo ikiwa mbichi, yaani ile kizunguzungu ataisahau milele. Hiyo enkisusio sisi tunaita olailanga Kimasai. Hiyo pia tunatengeneza kwa kutumia damu, lakini damu tunayotumia kutengeneza enkisusio ni ng'ombe ambao umemchinja ndiye atakayetumika kutengeneza hiyo enkisusio. Wamasai hawana shida ya nguo za kiume kwa sababu kwanza kikubwa kinachotubeba sisi ni vyakula vyetu vya asili. Unaona loshoro ni maziwa tu inachanganywa na mahindi, inakuwa haina chemical ya aina yoyote. Lingine tunatumia vyakula vya asili kama vile ngararumu, wengine wanaita makukuru, ndio vitu ambavyo sisi tunatumia, na zile dawa zetu ambazo tukichinja ng'ombe tunapasua pasua yale mifupa, tunatengenezea dawa. Ile dawa ikishatengenezwa watu wanakunywa hiyo dawa, inapita kwenye kila aina ya mshipa ulionao, itaondoa uchafu wote. Kuna mtu akitumia anaweza akaharisha, ule uchafu unakuwa umeisha. Hata vile kwenye inaweza kutoka kwenye haja ndogo, inakuwa pia uchafu ule na yale magonjwa pia yanaondoka. Na ndio maana Wamasai wengi wanakuwa hawana hitilafu kwenye nguvu za kiume.